Toka kwa mheshimiwa seneta wa Kiambu, ile area iko karibu kabisa na Nairobi, Karungo wa Thang'wa, mpigieni makofi.
Ukiri mwega mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ thaa 10 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka cigana. Niĩ ndarũgama haha njĩtagwo Karungo wa Thang'wa. Embu hoye! Embu hoye! Mimi nawapenda sana andũ a Embu, tondu mwĩtagwo andũ a Embu na ithuĩ twĩtagwo andũ a Kiambu. Ithuothe tũrĩkĩtie na mbu, na nĩkĩo handũ hothe hathũka andũ a Embu nĩ maragia na a Kiambu makaria. Si mambo ndio hayo? Tondu inyuĩ nĩ inyuĩ mũtuonetie, nĩ inyuĩ mwathondekire njĩra. Haha taũni, University ya Embu, Kasongo agĩũka akĩambia kwaria maheni, andũ a Embu magĩthoma makĩmugĩra mbu. Na kutoka siku hiyo hata hajarudi. Si mambo ndio hayo? Gicoka ngĩona gavana wanyu akĩmũthomera atĩ nĩ mwehia mũno, nĩ kũnegena, atĩ mũkire nĩgetha mũrehagĩrwo indo. Wacheni niwaambie kitu moja, na nitasema nikiwa hapa Embu. Hatirĩ atĩ no nginya ũturĩrie president maru atĩ nĩgetha gũke maendeleo, si ndio? Katiba inasema equitable distribution, na ukisema lazima upigie rais magoti ndio uletewe maendeleo, wewe kaa governor kwanza unasema umefanya nini? Si mambo ndio hayo? Na ndĩrenda gũkwĩra nĩgetha ũnyite ũrĩa ndĩrauga. Ta imagine nyambe heane, ndĩraheana mũhano maita merĩ. Ni kama wewe, naongea na Kiswahili sababu nataka watu wasikie, ndiye Kasongo mwenyewe asikie. Nasikia akisikia kuna event yeyote Mount Kenya anaweka TV on. Na nataka asikize. Wale ambao wabunge wanatuambia ati wanamfuata rais kila mahali, ndiye rais awasikie ndio walete maendeleo nyumbani. Ni kama kuna bwana fulani ako na deni yako, alafu bibi yako anatoroka wiki mbili, akikuja anakuambia nilienda kulala kwa yule mtu wiki mbili ndio nikuletee pesa yako hapa. Ni kama wewe mama bwanako aende wiki mbili, kuna mama fulani ambaye ako na deni yako, akikuja akuulize, umuulize umekuwa wapi wiki mbili, akwambie ni undu wa gathina karia tũrarĩ nako rĩ, ndĩrathire ndĩrakoma kwĩ mũndũ ũrĩa ĩ, tũraikara nake wiki igĩrĩ nĩgetha atũrĩhe thirĩ. Wewe unaweza kubali hiyo? Andũ a Embu no mwĩtĩkĩre? Kwa hivyo yule mbunge anakuambia nafuata rais kila mahali ndio alete maendeleo, hiyo anatudanganya sisi. Na hiyo ni kuonyesha rais is so corrupt, lazima ukuwe na yeye ndiye afanye mambo. Hiyo ni kumaanisha afuati katiba. Na ndio maana nasema kama seneta, na nataka maseneta wenzangu wanisikie, kama seneta sikubaliani na wale maseneta ambao wanasema CDF ikwishe. Mimi nataka CDF ikue hapo, sababu sisi watu wa Mount Kenya tumethreateniwa na isolation. Rais amesema I can isolate you. Sasa akiisolate wewe na hauna CDF, hawa watu wote wangekuwa wanasaidiwa na nani? Wacha pesa ikae na mbunge hata kama ni kinyume cha sheria, kwani sheria inatungiwa nani? Si sheria ni ya watu? Kwa hivyo wewe rais ama yule mtu anasema CDF isikue, wacha ikue. Ndio mkitu isolate watoto wetu waendelee kusoma, madarasa iende kujengwa, barabara iendelee kujengwa. Lakini ukisema ati unamaliza CDF alafu tuko na rais kama Kasongo, hawa watu watasoma saa ngapi? Sasa huyu mbunge rafiki yangu huyu Mkunji, kama hangekuwa na hii CDF, saizi angekuwa anafuata Kindiki hivi hivi hivi, anafuata kama wale wengine.
Hivi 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 hivi. Anamwambia 5,000, sijui elfu ngapi, sijui wanapewa ngapi wale ambao wanamfuata. Lakini sababu ako na pesa ya kusaidia hawa watu, ndio maana anaweka msimamo. Tiguo koroda na CDF mayao reke ndimwire. Mucoka mucemanie na president ũrĩa twĩ nake na mucemanie na Mr. Yesa ũyũ mũmbunge angĩgarũraga nyama igĩtinangio harĩa. Lakini CDF inapatia wale wabunge hekima, wale ambao wanaitumia vizuri. 45 million imesaidia watu karibu 10,000. Si ndio watu wetu wa Embu? Na ndio maana pia mi nasema CDF sababu haitoshi, basari haitoshi. Wale watu wa kule ng'ambo, kule Garissa, sijui wapi wapi wapi, wale watoto husoma na scholarship, sisi tunasoma na basari. Ndio maana tunasema hii pesa ya basari waongezee so that we can have free secondary education. Si mambo ndio hayo? Nigetha tuiganane ithuothe, nigetha riu mbeca cia CDF igatwakira irathi, igakorwo igithie na mbere na gutwakira bara, igaturutira mawira maria mangi. Nikimalizia, na napenda lugha yenu sana, Muriaro. Muriaro. Unajua naisikizanga sana, ina sound very romantic, eh? Kiembu, unajua nasikia ntamundu urogora, eh? Nilikuja hapa mazishi ya anti yangu wakati mmoja, yule padri, sababu mimi ni Mkatoliki, akasema, I think nilikuwa mpaka ya Kirinyaga na hapa Embu. Sasa padri akasema nekavinda ga kunyururukia mwili. Hiyo kitu ilishtua mimi bwana. Hivyo ndio mnasema. Ai, unajua kwetu ukisema kunyururukia sasa ni ile kutereza ukicheza. Sasa venye nilisikia hiyo nikasema ake anti yangu ameenda akicheza. Ya mwisho watu wa Embu. Na tumeambiwa hapa na mbunge women rep wa Kirinyaga about the seal, the national seal. Ndio uelewe hiyo seal ni nini kwa lugha mufti, ni ile muhuri ya Kenya. Kenya iko na muhuri. Hiyo muhuri inakaa kwa ofisi ya Attorney General. Kulikuwa kumeletwa sheria katika bunge letu ambako Mheshimiwa Mukunji na Gacheri wanaketi. Hiyo sheria ilikuwa inasema hiyo muhuri itoke kwa AG ipelekwe kwa Head of Public Service, yule anaitwa Kosgei. Eh? Huyo Kosgei. Lakini wabunge walikataa. Hebu wapigieni makofi. Wabunge wakisema ukipatia Kosgei hiyo muhuri ni kama umepatia Kasongo. So wakasema lazima ikae kwa Attorney General. Lakini kwa sasa tunasikitika sababu tunasikia Attorney General amenyang'anywa hiyo muhuri, hako nayo, imechukuliwa na yule Head of Public Service ambaye anaitwa Kosgei, kulingana na vile tuliambiwa na msemaji wa serikali anaitwa Isaac Mwaura. Na hiyo muhuri ambayo ako nayo ambayo tunaita seal, kazi yake ni kupiga all agreement, money agreement, transaction agreement, Adani agreement. Hizo zote ni za kupiga hiyo muhuri. Na ile seal ama hiyo muhuri inawekwa kwa Attorney General, ndio kabla hajapiga muhuri asome sheria, aangalie contract, aangalie agreement, aandike opinion, ndio aweke muhuri ama aseme haweki. Lakini ikipatiwa rais, yeye atasoma sheria, si ni kuweka. Na ndio maana nikisimama Embu nasema labda hata airport yetu JKIA imeenda, labda Galana Kulalu ishaenda, labda mahali popote pale kuna deal ishaenda. Ndio mimi kama seneta wiki ijayo nitaandikia speaker ile tunaita statement, tuambie Attorney General atupatie list ya zile document zote amepiga muhuri, ndio tuone zile yeye amepiga na ile imepigwa na Kasongo. Si mtanikubalia hiyo? Kwa hivyo mimi nataka tuunge mkono huyu Mukunji. Form ni kujituma. Ni kijana, tunafanya kazi pamoja.
Na ndio maana nimetoka kule Kiambu ndio nikuje nimshikilie, na pia sisi tuone, sababu si pia Kiambu kuna basari na si pia kuna CDF, ndio tunaweza kulinganisha ni gani inaenda vizuri na ni gani haiendi. Na ngĩrĩkia, nĩ mwamũkĩra ngeithi cia Riggy G, Rigathi Gachagua, Gĩtungati. Hihi nĩ mwĩyũragia kĩũria ta niĩ? Ta imagine ma tũtikoragwo na mũthuri ta Rigathi Gachagua thĩinĩ wa Mount Kenya. Ta imagine tũkoragwo na Ichung'wa. Ta imagine tũngĩkoragwo na Ichung'wa, tũngĩkĩraga nyathama yao ingĩoka na kĩmwe haha. Lakini sababu tuko na Rigathi Gachagua ambaye tunashikilia na ni yeye atatuambia kama Mlima Kenya ile mahali tunaenda. Huyu mwingine Mr. Yesa ambaye ni Kindiki, tunamwambia wewe ulikalia kiti ya wenyewe. We nyamaza, tulia, kula mshahara. Wacha tu deal na hii Kasongo. Si ndio? Hata nimeona ameita waimbaji wote wa Kikuyu wameenda kumtembelea. Na mimi naona hiyo sio mbaya, waimbaji ni wafanyabiashara. Si wanaimba ndio wakamate kitu? Akiwaita endeni mkamate kitu. Lakini niwakumbushe hata baba Raila Odinga alimuleta Diamond hapa Kenya na hakupata kura. Si ndio? Si baba alileta Diamond hapa, alipata kura? Hata Kindiki, hata ukiita wa Mushungwa, arĩa mainaga Mushungwa, Gĩcandĩ, Lingala, whatever it is, watu wa Mount Kenya wameamua, na tunajua kutofautisha siasa na muziki. Si mambo ni hayo? Rwĩmbo rwa Samido rwoka tũkaina, no atwĩra kũrĩa tũgũikia kura, ũkamwĩra ta ruta rekondi ĩngĩ tigana na ithuĩ. Sisi tunajua mahali tunaweka, wethi ũkaine, ithuĩ tũramenya kũrĩa tũrathiĩ. Asanteni sana watu ya Embu. Mimi nafurahi kuwa hapa na najua nitakuja. Na nĩ matware na inyuĩ Kameme ndĩmũthomere mohoro ũrĩa ndathomaga. Ĩ ngũririkana o hanini. Aikari a constituency ya Manyatta nĩ makenete mũno thutha wa mũmbunge wao kũmũhe basari ya mũigana wa mirioni 45. Nĩ macokete makaiga nĩ maranyita mbaru kĩama kĩrĩa kĩerũ gĩtagwo D. Haya. Na ngĩrĩkia, mũthuri ũmwe bũrũri-inĩ wa China aracaria mũndũ ũngĩmũraga thutha wake kũgeria kwĩyũraga maita 10 ategũkua. Kũratuĩka rita rĩa mbere ahaicire mũtĩ nĩgetha eite, o hĩndĩ ecurũkia ngwa ĩkĩgũtha mũtĩ ũcio makĩgwa akĩhonoka. Rĩa mũico na rĩa 10 ahaicire ngoroba-inĩ ya 70 akiuga erekie nĩgetha agũthe rami akue. O hĩndĩ erekia e hakuhĩ kũgũtha rami, kĩrori kĩa makondoro gĩgĩtuĩka gĩa kũhĩtũka, akĩgwĩra ho akĩhonoka. Icio ti ng'ano, njĩta Karũngo wa Thang'wa.
Yaani hiyo ndiyo maneno mnapenda? Hiyo ndiyo maneno mnapenda? Matemo kama hii ya Murimi wa Gichovi. Wapi nduru na kelele ya Karungo wa Thang'wa? Sasa mtasema pia twende Kiambu pia, si ndio? Tutembee mpaka huko Kiambu tena? Hata mimi nitembee huko? Mtanituma na salamu? Wapi wale watanituma na salamu? Na unajua Karungo, umeongea kitu ya muhimu sana, karibu hata mimi nisahau, ya kwamba kuna maneno ambayo inaendelea ambayo inakiuka sheria. Constitution yetu iko very clear, na ule mtu anafaa kuweka ile muhuri ya nchi yetu, kwa sababu hiyo ndiyo kitu inaweza peana title deed ya Kenya yote iende. Ule mtu amepewa na sheria hiyo powers ni mtu anaitwa Attorney General.
Walifuta ule tulikuwa na yeye huku Embu, anaitwa JB Muturi. Lakini hata wakifuta huyo, ule mwenye amewekwa ajue, na hii ni swali nitapeleka bunge, nijue kama hiyo kitu iko na ule anaitwa head of public service aliichukua lini, na kutoka hiyo siku amepiga stamp ngapi, ili tujue kama nchi yetu ya Kenya inataka kuuziwa wale watu wako ile upande ingine. Mnaweza pata tumekaa hapa Kairore, alafu kesho tuambiwe zote twende Uganda kwa sababu Kenya imeuzwa. Kwa hivyo mimi part of my work ni kuhakikisha sheria imefuatwa. Na tuseme ukweli, serikali yetu imejaribu mara mingi kukiuka sheria yetu na constitution yetu. Mara ya kwanza wamejaribu kufanya abductions. Mimi nikasimama nikasema abduction is a no. Ya pili wakakuja wakaanza tena kuleta maneno ya kukiuka sheria na kuchukua madeni ambazo hazifai. Na mimi nataka kuambia tutaendelea kusimama kidete kuhakikisha nchi yetu ya Kenya imeheshimika. Mimi sitaki kuongeza zaidi kwa sababu pale mwisho hatujafika, mjue nimewapea basari aje, si ndio? Muko tayari kusikiza Cleophas Malala? Muko tayari kweli? Wajua lazima mnipe ile joto ili mwambie kanyaga mpaka nikuite. Mimi naona kama muko tayari kusikiza Cleophas Malala? Muko tayari? Wapi nduru na kelele ya Cleophas Malala? Kutoka kule Kakamega, Bwana Cleophas Malala, the deputy party leader wa DCP. Tafadhali nisaidieni kumkaribisha kwa vigelegele.
Asante sana mheshimiwa wetu, mheshimiwa kijana rafiki yangu, Mheshimiwa Mukunji. Leo hii mimi nimekuja hapa kama naibu kiranja wa chama cha DCP, na kabla niseme chochote, nimeleta salamu za party leader wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mumepokea salamu za Mheshimiwa Rigathi? Yeye ameniambia niwaambie kwamba anawapenda sana, anawathamini sana, na atarudi hapa Embu. Anajua vizuri sana hapa.